Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Billahi an tudrikuhunna, na nataka hifadhi kwa Allah msije mkafikwa na mambo hayo matano. Lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattun, hautodhihiri uchafu wa zinaa, uchafu wa liwati, uchafu wa usagaji na uchafu mwingine mbalimbali wa kulawitiwa watoto, kunajisiwa watoto, kubakwa watu na kuuawa. Lam tadhharu alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha, mpaka watu wakautangazia, ikaonekana ndiyo ustaarabu, ikaonekana ndiyo maendeleo, ikaonekana ndiyo dalili na alama ya kwamba watu wameishi mjini, wanajua mengi, wamefanikiwa katika maisha yao kwa kule kuueneza na kuutangaza uovu. Hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa wanagubikwa na gonjwa la ta'un, ay mautu sari', daul batni, magonjwa yale ya tumbo, magonjwa ya kuendesha yanayoambatana na vifo, si tunaita kipindupindu, ila watagubikwa na gonjwa la taun. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, pamoja na magonjwa mengine mbalimbali ambayo hayakuwahi kuonekana kwa wenzao waliopita kabla yao. Leo tukiitazama jamii imekumbwa na mabalaa, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yanayoambukiza, magonjwa ya maajabu ajabu, dengua, gono, kaswende, kisonono, ukimwi, presha za kila aina, presha za macho, presha za meno, presha za ngozi, presha sijui za nywele, presha sijui za nyayo, presha za maajabu ajabu. Watafikwa na magonjwa yasiyowapata waliopita kabla yao: shinikizo la damu, kisukari, kufeli kwa mafigo, matenzi dume, waliyadhu billah. Allah atuhifadhi, atuponye. Yote haya yanakuja kwa nini? Dhahara alfahisha fa'allanuha, umedhihiri uchafu watu wakautangaza. Ndio jinsi tuliambiwa na ndugu yetu hapo anayesoma moja katika chuo kikuu ndani ya Zanzibar, rais wa wanafunzi anaambia, jamani, hapa pana watu wa aina tofauti na tabia tofauti. Mambo ya zinaa hapa ni maji ya kunywa. Kwa hiyo ninacho wanasihi, mujali afya zenu. Kondom zinapatikana ofisi ya serikali, yani sio haramu muache, fanyeni, lakini kwa kujali afya zenu, njoni kwenye serikali yetu mjinunulie kondom ili muase Allah kitaaluma zaidi, kisasa zaidi, hukimkiwa mnajali afya zenu. Na haya ndio mambo ya vyuo vikuu, vimejaa zinaa, vimejaa ufuska, si wanafunzi, si malekchara, Illa man rahima Allah, isipokuwa wachache aliowarehemu Allah, bali kuna wengine. Udhalilishaji wa kijinsia ni sehemu ya kupasi mtu au kurudia semester. Yule anayemtaka asipokubali anaweza kupigwa supplementary akapandishiwa makeri. Sio keri ya barabarani, una keri kozi. Semester iliyopita ukusapua, unaendelea mbele, lakini kuna kozi huku umebeba. Nini? Hukutaka kulala na bwana mkubwa. Tena walipokuwa hawana heshima, hawajali mke wa mtu, hawajali mali wa mtu, hawajali chochote. Allah ameshapiga muhuri wa ufuska, wanasahau dhamana waliopewa na Allah. Kwa hiyo haudhihiri uchafu katika jamii hata siku moja mpaka ukatangazwa. Matangazo ya kondomu yamejaa kila pahali, tokea kwa siri mpaka kwenye matelevision, uchafu unatangazwa. Wachafu wanaonekana ndio wastaarabu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.